Sisi tunacheza ngoma za aina nyingi. Huwa tunacheza ngoma nyakati tofauti tofauti. Kuna ngoma tunayoweza kuicheza wakati anapozaliwa mtoto wa kwanza wa familia. Hiyo ngoma inaitwa Egise. Ni uchungu wa akina mama wale waliozaa. Na hicho Egise wanacheza hasa akina mama ambao wamezaa watoto. Ambaye alizaa bahati mbaya, sisi huwa tunamuita kwamba ni muoga, hawezi kuja kucheza Egise. Kuna ngoma nyingine tunacheza wakati tunapokuwa tumepata sherehe ya mavuno, tumeivisha, tunasherehekea mavuno. Hiyo huwa inaitwa Singori. Kuna ngoma nyingine ambayo tunaicheza hasa wanaicheza vijana usiku. Hiyo huwa inaitwa Ekereresi, ni filimbi fulani inapigwa. Wanakutana hasa vijana wa kike na wa kiume nyakati za usiku. Yeah. Hiyo filimbi huwa wanapiga, kuna mitindo huwa wanacheza, akina mama wanachezesha kiuno. Hapo ndio pa kuangalia ni nani ambaye anakuvutia machoni mwako. Kipindi hicho sasa vijana wanatafutana wa kike na wa kiume, na wa kike nao watakuwa wanaangalia wanaume mchezaji mzuri. Wanatafutana, baadaye inafikia mpaka ndoa. Haya, kuna nyimbo nyingine huwa tunacheza, tunavaa hii kofia. Hii kofia ni ngozi ya simba, kimaanisha ni kitu kikali, na sisi hii huwa tunaicheza wakati mmefanya kitu cha ushujaa. Hizi ngozi za simba ni za toka vizazi vya zamani, si unaona zimezeeka. Na hizi ngozi tulipata kibali kuzimiliki, tulipata kibali za kuzimiliki baada ya kuwa tunamiliki shetani mmoja anaitwa Machaba, meno ya tembo. Sasa hayo meno ya tembo tulivyopewa kibali cha kumiliki hayo meno, tulirisiwa na hivi vifaa vya asili ambavyo vilikuwa vinachezewa toka enzi zile na mababu zetu. Hii ngozi hii ni ya miaka ambayo mimi hata nilikuwa sijazaliwa, lakini tumezirisi, tunazitumia. Hapa Robanda sasa hivi tumebaki na mbili tu tunazitumia hizi. Saa hizi kuna active tunayoitumia, tunashona majunia, yeah, tunashona ngozi za kondoo wale wa manyoya kama kuekti kama hizi simba. Lakini kwa hizi simba hapa Robanda imebaki ni hizi mbili tu ndizo tunazozimiliki. Na hizi haziruhusiwi kuwanyima wazee kokote kule wanakotaka kufanya tambiko la Kikoma. Wanaifata tu, hakuna mtu wa kuizuia. Simba ana nguvu na simba hata akitoa sauti anatisha. Kwa hiyo hizi wakati tunatokea hata mchezo ule wa kuzivaa hizi wa kishujaa, watu wakikuona wanatishika. Yani huwa sio kitu cha kuzoea. Wakitokea watu huwa wanaogopa. Hata akija amenyokea kwako, lazima upishe. Hizi ngoma hii huwa tunaicheza hasa wanaume tu. Sasa hivi huku tunachanganyikana na wanawake, lakini wakati tunapotimiza mila na desturi ni wanaume tu wanaoicheza hii. Sasa hivi tunacheza kwa ajili ya kuelimisha vizazi vingine vijue kwamba hiki kilikuwa kinatumika. Hii ngoma sasa hivi tulio hiki kikundi changu ni kujaribu kuwaelimisha vizazi vijavyo na hivi tulivyo navyo vidogo, hawa wadogo hawa tunaofundisha fundisha wajue kwamba zamani walikuwa wanaishije Waikoma. Ukifika pale kwenye kachuro yetu kuna mambo mengi ya kujifunza. Tuna Active Machaba, tuna nyumba ambayo inaonyesha jinsi gani tulipata hiyo Machaba ambayo ndio alikuwa Mungu wa Waikoma na vitu mbalimbali. Tunaonyesha mambo ya tulivyokuwa tunapata mioto zamani, tunatumia mti kwa mti tunatoa moto. Tunaonyesha jinsi Waikoma walivyokuwa wanapata unga, tulikuwa tunasaga kwa jiwe, mashine hazikuwepo. Sisi tunajaribu kukuza mila na desturi ya Waikoma kwa kuwafundisha watoto wadogo mashuleni, kwa kucheza hadharani kwenye vikao vya mikutano, angalau kwa sababu tunapokuwa tunacheza kwenye vikao vya mikutano tunapata washabiki wengi, watu wanapenda sana ngoma ya asili, isipokuwa hii desturi ya wazungu imekuja kuipoteza. Tunafanya kazi ngumu sana kuwapata hasa vijana wa kileo, lakini tunapata sapoti sana kwa wazee waliopo sasa hivi. Tunaanza lala yo lale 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 hotongano baba lale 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 lala ye hotongano baba ye ye wiya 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 utongerege kogu wiya utongerege kogu wiya. Hicho ni kionjo tu. Mimi nashukuru kwanza kupata fursa hii kuitwa eneo kama hili niweze kuwaonyesha mila na desturi ya Waikoma. Na vile vile napenda kwa shukuru kwa kupata muda wa kufika eneo hili ili muweze kutuona tulivyo. Tunawakaribisha muweze kushirikiana na sisi. Hii ni tangazo ambalo mtapeleka ujumbe kwa sehemu nyingine ambazo sisi hatujawahi kufika, tuweze kupata hata wito wa kufika. Mawasiliano kwa namba za simu tunatumia 0782 37 05 39 au 0756 67 58 30.